Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Calm Down, single ya msanii Rema bado haijatimiza mwaka mmoja tangu kutoka kwake toka mwezi March mwaka 2022, na kwa sasa umesalia tu mwezi mmoja kuweza kutimiza mwaka mmoja tangu kutoka kwake, lakini ndani ya muda huo mfupi umekwisha kuweka rekodi kubwa sana kwenye maisha yake ya kimuziki, hasa kwa kufanya vizuri kwenye mataifa makubwa nje ya Afrika, kukimbiza upande wa streams na hata pia kuingia kwenye chati kubwa za kimuziki ikiwemo chati ya Billboard 200 upande wa global. Sasa tunafahamu single hii ya Calm Down version ya kwanza ya msanii Rema imekuwa certified kwenye mataifa makubwa nje ya Afrika na mpaka sasa tayari imekwisha kufikisha mataifa 13 makubwa nje ya Afrika ambayo kazi hii imepata certification kuanzia gold mpaka diamond. Tukianzia upande wa diamond, imekuwa certified diamond upande wa France, imekuwa certified Portugal Reno mara mbili platinums, imekuwa pia certified Netherlands platinum, imekuwa certified platinum Belgium, imekuwa certified Switzerland platinum, imekuwa certified Spain platinum, imekuwa certified platinum Italy, imekuwa pia certified nchini Marekani platinum. Na kama unavyoona mataifa makubwa sana, lakini pia upande wa gold imekuwa certified gold upande wa UK, imekuwa certified gold Poland, imekuwa certified gold Austria, imekuwa certified gold upande wa German na pia Denmark. So huu ni mjumuisho wa mataifa 13 makubwa ambayo kazi ya msanii kutokea Afrika nchini Nigeria yameweza kuipa certification tofauti tofauti upande wa platinum pamoja na gold, na ni kutokana tuna kufikisha units stahiki kutokana na airplay na streams za kimuziki kwenye mataifa husika. Hii ni rekodi kubwa sana ya kimuziki kwa msanii huyu, na pia inaingia kwenye list ya nyimbo chache ambazo zimekuwa certified zaidi nje ya Afrika, akihusu pamoja na CKay na Love Nwantiti, lakini pia single ya Essence ya msanii Wizkid L. Hii hapa ni SnS Manager.